Waneni walinena kwamba wapenzi wanapogombana, wewe unachotakiwa kukifanya ni kushika jembe na kwenda kulima, kwa sababu ukisema uingilie mapenzi ya watu ama ukisema uingilie vile ambavyo watu wanaishi design, kama utakuwa unatafuta tu kura za uso ama unatafuta tu kuchambwa, mwisho wa siku pia utakuwa unatafuta kupata aibu. Unajua wapendanao wanapokuwa wanagombana hautakiwi kuingilia kiivo ama kuwa mshauri mkubwa sana pia wa mapenzi ama mahusiano ya watu, kwa sababu unajua wanasema love doesn't ask why, eh? Wenzetu wazungu wanasema love doesn't ask why. Sasa hili limedhihirishwa kwa Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo pia mahaba yao ni moja kati ya kitu ambacho hakiwezi kujificha kabisa, yaani ile penzi kikohozi ndo inaonekana wazi wazi. Sasa licha ya kwamba juzi kati Zuchu pia ameposti kwenye Instagram account yake akisema kwamba hawezi kabisa pia kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, unajua zile hawezi kabisa kumove on, na akasema ana focus kwenye kile kitu ambacho kinampa furaha. Sasa bana, lililoibuka sasa hivi ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumpigia Zuchu alipokuwa pia yupo pale Zanzibar, ambapo Diamond Platnumz akampigia simu Zuchu. Lakini ukitaka kudhihirisha hilo pia ambalo Diamond amempigia Zuchu simu akawa anazungumza na wanafunzi pale, amempigia simu ambaye ni CEO wa Wasafi, amempigia simu pia Zuchu wakati pia alipopata nafasi ya kuwasiliana na wanafunzi wa shule za sekondari Hasnu Makame, Dimbani pamoja pia na Mkunguni zilizopo pale wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja, wakati msanii Zuchu akizungumza nao kwenye hafla ya kutoa msaada wa taulo za kike, ambapo pia amewahamasisha ama pia wamehamasisha wanafunzi hao pia suala zima la unywaji wa maziwa. Sasa Zuchu ni miongoni mwa wasanii walioambatana na taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation pamoja na wadau mbalimbali wa Kizimkazi Festival 2023. Sasa kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike ndo tamasha hilo pia lipo kwa ajili hiyo, Kizimkazi Festival, kwa ajili pia ya ugawaji ama kutoa msaada wa taulo za kike na zawadi mbalimbali pia kwa wanafunzi hao, ambapo pia zimetolewa zawadi. Sasa ikiwa ni sehemu tu ya tamasha la Kizimkazi ambalo pia limekuwa likifanyika na ni tamasha ambalo pia linafanyika kila mwaka. Sasa wakati Zuchu amewatembelea hao wanafunzi, akapigiwa simu na bebi wake, yani Diamond Platnumz, ambapo Diamond akawa anataka kuwasalimia wanafunzi hao na akawasalimia. And of course pia kitu ambacho kimeonekana, the way ambavyo Zuchu anaongea na Diamond, unaona kabisa kwamba hawa watu sasa hivi mambo yao yako safi, licha ya kwamba yaliyoongelewa hapo katikati watu wakahisi kwamba huenda mmoja akapata moto, hususan pia Zuchu, watu walihisi kwamba Zuchu atapata moto, atakasirika, na sasa hivi Zuchu yuko safi kabisa, yuko pisi kabisa, na kuonyesha ni jinsi gani Zuchu anamwelewa Diamond na kuamua kuwaumbua watu. Kwenye screen saver pale inaonekana picha ya Diamond Platnumz ambaye pia amejaa kwenye picha ya Zuchu. Unajua zile hatujajua upande wa simu ya Diamond una seva gani pale kwenye skrini, lakini pia kwenye skrini ya Zuchu ameonekana pia Simba kama Simba. Hii inaonyesha wazi ni jinsi gani Zuchu bado anampenda bebi wake Diamond Platnumz, ni jinsi gani pia ana feel proud kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaongeza nakshi nakshi kwenye swala zima pia la mapenzi. Unajua mtu anapokuwa anajiamini, mtu anajiachia, mtu yuko proud, ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mtu useme yes, huyu mtu bana of course pia ananipenda na anapenda kile ambacho pia anakifanya. Unajua zile. Sasa wakati hilo likitokea, Zuchu alikuwa na tabasamu la kutosha. Diamond pia wakati amepiga hiyo kwenye video call, anazungumza pia na Zuchu, anazungumza na hao wanafunzi, ikawa ni furaha kubwa kabisa, watu wakawa wanafurahi, na ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaongeza tabasamu miongoni mwa mashabiki wa kapo hii ama miongoni mwa mashabiki wa hawa wanamuziki, yani Zuchu pamoja na Diamond. Team Zuchu najua watakuwa wanafurahi sana baada ya kuona shemeji yao sasa, shemeji lao la taifa linaongea pia vizuri na mambo yao yanaenda vizuri kabisa pia na huyo hapo mtu wake, ambapo pia Kizimkazi Festival 2023 imefanyika pale Zanzibar. Baada ya pale Zanzibar pia kufanyika, basi mambo zimeendelea kuwa hivyo na watu pia wameishiwa pozi, wale ambao walikuwa wanafuatilia mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu. Na kama utakuwa unakumbuka, hivi juzi kati pia imetokea sekeseke ambalo kiukweli kabisa lilikuwa ni sekeseke ambalo sio zuri kwenye mtazamo wa kawaida kabisa. Unajua sio zuri kwenye mtazamo wa kawaida kwa sababu ya kurushiana maneno, vijembe. Na ukumbuke Mondi kuna ngoma ameitoa inaitwa Overdose, ambayo hii ngoma ameexpose feelings zake kwamba siku hizi yeye hadekezwi tena wala haogeshwi tena na Zuchu. Lakini pia Zuchu naye akaja akakazia mkazo baada ya kutoka ile ngoma akawa ameiposti pia na kipande cha wimbo, alafu akaandika na yeye siku hizi hadekezwi kama ilivyokuwa zamani, unajua. So ikaonesha wazi ni jinsi gani moment ambayo wanaipitia haikuwa nzuri hapo katikati. Sasa picha linaanza kwenye hili tamasha la Kizimkazi, huenda pia wameamua kujirekebisha na kufuta yale yote ambayo yalikuwa yametokea kipindi cha nyuma kwenye mapenzi yao, na sasa kama vile wameamua kuanza upya kwenye penzi lao, yani kufungua new chapter kwenye penzi lao, na penzi lao linaendelea kutaradadi na penzi lao pia linaendelea kuwaka zaidi kwa sababu ya haya ambayo yameonekana na hili ambalo limeonekana wakati Simba alipokuwa amempigia Zuchu kupitia video call, alafu akawa anazungumza pia na wanafunzi hao waliopo pale Zanzibar, ambapo pia wote wakawa na shangwe la kutosha na vibe likawa ni kubwa kabisa. Wanafunzi hao walifurahi kweli kweli, ambao pia baada ya kusikia sauti ya Diamond, wanafunzi hao wa mkoa wa Kusini Unguja wamefurahi kweli kweli, na Zuchu ameonekana na tabasamu la kutosha. So hii ni ushahidi tosha kwamba mapenzi yao sasa hivi yamekuwa ni vizuri kabisa, licha ya kwamba yalitaka kuteteleka, wameendelea vizuri na maisha mengine yanaendelea good kabisa as usual. Unajua kama nawaona wambea ambavyo pia yamewashuka, kama nawaona wale ambao walikuwa wameleta snitch kuhusiana pia na pigo za Diamond ambazo pia alikuwa anazifanya ama anazozifanya kimya kimya, ambao walihisi labda huenda Zuchu atakasirika, na baada ya Zuchu pia kukasirika huenda akaamua kumove on, na mpaka wengine wakaamua kwenda viral kabisa na kumwita Zuchu king'ang'anizi kwamba hawezi kuondoka. Lakini yote kwa yote wanasema true love never die, na unapobakia sehemu ambayo unaona kabisa unaumizwa, unafanya nini, hauwezi kubakia kama hauna upendo, ila upendo ndo kitu ambacho kina matter. Wanasema what is matter is all about love, au vipi eh? Big shout out kwako wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu mkubwa kabisa na kuifuatilia Marjo Media kila siku. Fanya hivyo pia ili uwe ni mtu ambaye unakuwa updated, unapata mastori kibao, mastori mbalimbali kupitia channel yetu ya Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.